Sema acha niende nikatulie kidogo Mombasa au mahali fulani. So mimi nikaenda zangu Mombasa kutulia, piga picha, video hivi na post, anasema mimi nina issue, naomba nisaidie. Mimi nikamwambia siko fresh, unajua. Kaniambia sinakuona ona piga stare zako Mombasa nini, unaniambiaje huko fresh? Nikamwambia huku nimekuja kutulia tu napata.
Uko holiday unasema una doa aje?
Sasa hiyo unajua mimi sikuwa na ganji, ukweli naye sikuwa na do kabisa yani.
Yeah.
Nilikuwa nimesapotiwa na ndugu yangu mmoja anaitwa Ezra Yakuza.
Yeah.
Ni fan lakini namuita ndugu. So Instagram huyu kijana anaitwa Rasta. Rasta Nyamoita.
So yeye ndo akakusponsor.
Yeye sio alitoa hela eti, unajua nilikuwa mi hupenda kwenda live sana TikTok mara nyingi.
Eh.
So TikTok pale kuna mashabiki wana gift. Ye ni number one gifter wa mine, niko na magifta kibao. So kuna muda alini gift kitu inaitwa Lion for the first time, unaelewa? Mimi nikasema sasa hii ni opportunity. Kichwa inauma unapata, alafu nina kijana mdogo, mtoto wangu apiga nduru kama kitu kingine, yani tusipoongea kelele. So nikasema acha nikatulie, kumbe ndo nimeharibu.
Yeah.
So hii mimi ningependa wasee understand kuna muda, kuna maisha ya media huwezi ukaletea watu, kuna maisha ya familia pia huwezi ukaletea watu.
Ukaleta shida. Yeah. Yeah.
Kwa kuna muda nilipost wazazi wangu ikaleta issue sana, wakawa wanapigiwa masimu sana na watu tofauti, so ikaniogopesha tu.
Okay. Oh, inaleta tu ngori.
Yeah.
But it's okay, family is family. Nakumbuka mamako ndo alikuwa ameuza ng'ombe yake ndo akaweza kukusaidia kufanya ngoma yako ya kwanza, si ndio?
Ndio huyo nampenda sana. Yeah.
Yeah, see, family still like good and bad, good and bad. Now let's real quick talk about your brand new song. I know you guys are about to perform it.
Yeah.
Ngoma yako ulikuwa na Stevo Simple Boy. Akapata notoriety, ilikukasirisha, alikuwa yani watu wameanza wanaona wanamjua jua kwa hiyo ngoma.
Mbaya sana. Mbaya sana. Yaani kama kuna kitu nilijam ndio hiyo. Alafu najua kitu inaniuma sana with our Kenyan wasanii manze.
Aha.
Wasee wa push ngoma, Steve hakuwahi post hiyo nyimbo hata siku moja hivi. Yaani niliambia amepost kwenda kuangalia amedelete, sasa ya nini sasa? Mpata. Mpaka sasa hivi hajawahi kupost.
Umejuta kufanya hiyo?
I say kitu mimi nimempea opportunity. No one knows Steve huko South Africa. Let me be open. But they know Cartoon. Kutoka kwa nyimbo yangu ya kwanza Teke, Bado, Pewa, Tingisha, they know Cartoon, wananichezaga. Mimi nimepigiwa na MFR Souls. Nilitafutwa kwa nyimbo yangu ya pili kabisa. Wakaniambia wanakuja Kenya, tunaomba tuonane. Tulionana nao wakija. Mimi ndio mtu wa kwanza waliulizia. So mimi kufanya na Steve, mimi nimempea opportunities. Unaelewa? Nyinyi mnamjua msanii mkubwa, sikatai, ni msanii mkubwa Kenya, lakini pia mimi ni msanii mkubwa, huenda nikawa mdogo kwa watu fulani, lakini kwenye macho ya mashabiki zangu mimi mkubwa, wale wanaelewa dhamani yangu.
Yeah.
So kutokupost nyimbo imemkasirisha Ntoshi, ingaja asemi yule kijana, lakini imemkasirisha. Hata tumeongea naye leo, nafaa kupatana Tanzania, ana video anafaa kufanya na Harmonize, so tunafaa kuenda huko tukajue remix ya hiyo nyimbo inafanyikaje, ila mimi nimesema mambo na remix ache kae, unaelewa. So imenikasirisha wasanii wa Kenya tu wajaribu tu kabisa, tunaposhikana tusukume mziki wote.
We just push. Eh.